Lenye thamani ya zaidi ya bilioni 157. Na bandari ya Mtwara, ndugu katibu mkuu, ndiyo yenye kina pekee cha asili zaidi ya mita 13. Lakini zaidi ya yote, bandari ya Mtwara siku za nyuma ilikuwa haipati meli kutokana na kwamba tulikuwa tunafanya maboresho makubwa katika bandari hii. Mara baada ya kukamilika, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ikanunua kreni mbili kubwa, moja iko hapa na nyingine mbili ziko Dar es Salaam, zenye thamani ya zaidi ya bilioni 94. Mtwara oye! Hii yote ni kwa ajili ya kufungua korido ya Mtwara, na ninyi ni mashuhuda, mmeshuhudia sasa hivi makontena yanakuja bandari ya Mtwara na meli kubwa, ndugu katibu mkuu, zinakuja kutoka nchi ya Ufaransa, kampuni inayoitwa CMA CGM, na meli hizi ndizo zitakazotumika wakati wa kusafirisha korosho bandari ya Mtwara. Tumeshafanya mawasiliano ndani ya serikali, ndugu katibu mkuu. Kulikuwa kuna shida kubwa sana wananchi wetu wa mikoa hii ya kusini yote mitatu, Ruvuma, Mtwara pamoja na Lindi. Korosho zao zilikuwa zinasafirishwa kwenda Dar es Salaam na gharama yake ilikuwa ni kubwa na bei ya soko ilikuwa iko chini, maana yake gharama zake zilikuwa zinabebwa na wakulima. Makofi mengi sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa maana hiyo, tutaanza sasa kufanya vikao na wenzetu wa bodi ya korosho ili tujue ni kiasi gani, tani ngapi zitasafirishwa. Lakini serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi hii nzuri kwa ajili ya wakulima wote wa korosho na wafanyabiashara, ili bandari yetu sasa itumike ya Mtwara na sio Dar es Salaam. Ndugu katibu mkuu na ndugu wananchi, mmesikia hivi karibuni kwamba bandari zetu tunataka tupangishe. Nataka niwahakikishie kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana Profesa Mbarawa, sio bandari zote tunakwenda kuzipangisha. Kwa kuanzia tutaanza kwanza na bandari ya Dar es Salaam peke yake na baadhi ya magati. Lakini kwa namna ambavyo wananchi wa kusini mna nia na heri nzuri, ndugu katibu mkuu, tulifanya ziara hivi karibuni na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Walikuja wananchi na mabango kwamba wao watu wa huko kama wataki wawekezaji waje bandari ya Mtwara, maana mmetambua nini maana ya uwekezaji. Walikuja na mabango ya ndugu katibu mkuu, na hapo waheshimiwa wabunge wote wamedhihirisha kwa niaba ya wananchi hawa kwamba ninyi mko tayari, lakini itafuata baada ya kuona mwekezaji huyu ama mpangishaji huyu anafanya vizuri. Na swala la upangishaji halijaanza leo, lilianza tangu miaka ya 2000 ambapo bandari ya Dar es Salaam tulimpangisha kampuni inayoitwa Tixi, imefanya kazi kwa miaka 22, lakini baada ya kuona hakuna tija na ufanisi, ndio maana tumeona umuhimu wa kutafuta wawekezaji wenye nguvu zaidi ili tupate fedha nyingi zaidi, sawasawa na ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotuelekeza kwamba kuboresha bandari zote nchini na ziwe na tija kwa nchi. Ndicho ambacho sasa kinaendelea na kitaendelea kufanyika. Na mpangashaji huyu si mwingine, anaitwa DP World. Kazi yake kubwa atafanya kuendeleza, kuendesha na kusimamia. Najua vipengele vya sheria, tupo na wenzangu wale wote ambao wamefika Dar es Salaam. Ukienda Dar es Salaam, ukisimama maeneo ya feri au karibu na hospitali ya Aga Khan ng'ambo, ukiangalia unaikuta kuna meli nyingi zimesimama pale ama zimepaki kwenye kina kirefu cha maji. Unaweza kukuta kuna meli 10, 15, 20, wakati mwingine mpaka 30. Meli zile mnazoziona zinasubiri kuja kushusha mzigo kwenye bandari ya Dar es Salaam, na hazishushi kwa wakati kwa sababu magati yetu na teknolojia yetu na tehama yetu ni hafifu. Na hivyo basi Kupelekea meli zile kukaa pale zaidi ya siku 5, siku 10 mpaka 15. CCM oye! CCM oye! Naomba tuende taratibu tuelewane hapa. Kwa nini tunataka mpangishaji aje? Kwa hiyo zinapokaa pale nangani pasipokuja kwenye gati la kushushia hiyo mizigo, maana yake zile meli kwanza hazizimwi. Kwa hiyo kuna gharama kubwa za kila itwapo leo kuzifanya zile meli ziendelee kuwa kule nangani. Kwa siku moja gharama yake ni dola za Marekani 25,000 kuifanya meli iwe pale nangani. Ikikaa siku zaidi ya 5 kuchukua dola za Kimarekani 25,000 ambao sawa na fedha za Kitanzania milioni 58, zidisha mara 5. Ikikaa siku 10 basi iwe 58,000 mara 10, utakuta ni zaidi ya milioni 500. Hizo zaidi ya milioni 500 ni meli hii moja kwa siku 10. Zikiwa meli zaidi ya 20 utazidisha. Maana yake nini? Maana yake kwamba yule mmiliki wa meli gharama zile ambazo anaendelea kulipa pale, anapandisha gharama ya kukodi kwa yule ambaye ameweka mzigo kwenye meli ikisubiri kushusha getini. Na hizo gharama zinakuja kwako wewe mtumiaji wa hiyo bidhaa. Tunaelewana vizuri? Kwa zikija kwako, ndio maana utaambiwa bei ya soko ya zao fulani ama bidhaa fulani imepanda. Imepanda kwa sababu gani? Kwa sababu ya usafirishaji, ambapo meli zimekaa nangani kwa muda mrefu pasipo kuja kushusha getini. Sasa baada ya kuona tatizo hilo, biashara ya bandari ni ya ushindani, na tuna majirani wengi ambao tunashindana nao. Tunashindana na bandari ya Mombasa, tunashindana na bandari ya Beira, jirani zetu hapa Msumbiji, tunashindana na bandari ya Durban Afrika Kusini kwa ukanda huu wa bahari ya Hindi. Lakini ukienda upande wa Atlantic, bahari Atlantic, upande wa Angola, nako kuna bandari ambazo tunashindana nazo. Kwa hiyo kadiri ambavyo sisi tunachelewa kushusha mizigo, ndivyo hivyo hivyo wafanyabiashara wakubwa wanakwenda kwenye bandari za jirani ili kuokoa gharama ambazo zimezitamka hapa. CCM oye! Lakini namba mbili, lazima tuboreshe miundombinu ya TEHAMA. Hivi sasa ukienda bandari ya Dar es Salaam, kati ya taasisi moja na taasisi nyingine hazisomani, kwa pia inachukua muda mrefu sana. Tunaita mfumo uitwao Electronic Single Window System. Waheshimiwa wabunge, mnafahamu vema kwa sababu mmeshauri serikali mara kadhaa, na ndio maana sasa tumekuja na mwarobaini huu kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi inayotuelekeza kufanya hivyo. Lakini jambo la tatu, lazima tuwe na mitambo ya kisasa ya kushusha makontena kwa muda, na meli hizi ambazo zinakuja nchini kwetu ni ndogo sana. Meli kubwa zinakwenda kwenye bandari ya Mombasa na bandari ya Afrika Kusini. Kwa nini zinakuja ndogo? Kwa sababu ya teknolojia yetu tunayoitumia ni duni. Kwa lazima tuwe na teknolojia ambayo ina uwezo wa kushusha mizigo kwa muda mfupi na iweze kuendelea. Kwa meli kubwa zinakwenda Mombasa, alafu meli ndogo ndogo ndizo zinazochukua mizigo kule kuleta bandari ya Dar es Salaam. Lakini kwa hapa kwetu Mtwara, kupitia kampuni ya CMA CGM ambayo imeanza kuleta makontena, ndugu katibu mkuu, nina furaha kubwa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri kwamba kampuni hii imeifanya Mtwara kuwa habu. Maana yake inatoa mizigo Ulaya, inachukua Dubai, inaleta moja kwa moja pasipo kupita Dar es Salaam mpaka Mtwara. Na hapa Mtwara inashusha, ikishashusha inapeleka sasa mingine inakwenda kwa majirani zetu Msumbiji, mingine inakwenda katika visiwa vya, si mnavijua visiwa jirani, Komoro. Na wanafanya hii kazi tangu tarehe 20 ya mwezi wa 4, na niliwasiliana nao ndani ya siku 5 zilizopita. Alipokuja Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema walikuwa wanajaribisha.
Sasa wameona inawalipa, wataongeza meli mara mbili kuja Mtwara. Mtwara oye! CCM oye! Kwa hiyo tukae katika mkao huo, wafanyabiashara, wakulima na wote ambao wanaona fursa, maana meli inapokuja vibarua wasiopungua 400 wanashiriki kushusha mizigo pale. Meli inapokuja watakaa katika nyumba zetu, watakula vya kwetu, na sisi tutasafirisha mizigo yetu kutoka hapa Mtwara. Ndugu Katibu Mkuu, kuna faida nyingi za uwekezaji ambazo hizi atasema Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, lakini kwa kifupi tu ni kwamba makontena yataongezeka na gharama ya kontena itashuka kutoka dola za Kimarekani 12,000 mpaka dola 6,000, na ajira pia zitaongezeka sana, na tani za mizigo pia zitaongezeka sana. Lakini pia kulikuwa kuna maombi ya waheshimiwa wabunge kwa niaba ya mikoa yote mitatu. Kuna reli ya SGR iko Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Ninayo heshima ndugu Katibu Mkuu kwamba mipango ya ujenzi wa SGR kama alivyokwisha kusema waheshimiwa mawaziri tunaisimamia, tumeshaanza vikao, tulishaunda timu na nchi zaidi ya 5 zimeonyesha nia ya kuja kuwekeza kwenye SGR ambayo itaanzia Mtwara mpaka Ruvuma. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inataka kuunganisha kati ya bahari na ziwa Nyasa kupitia SGR kwa sababu mna madini na hayo madini makaa ya mawe yatasafirishwa kupitia reli hii. Ina kilomita 1000 na upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umekwisha fanyika na tayari tumeshaanza kufanya nao vikao hizo kampuni. Kuna kampuni kutoka China, kuna kampuni kutoka Uingereza, kuna kampuni kutoka Canada, kuna kampuni kutoka Afrika Kusini, nyingine Croatia na Morocco wameonyesha nia ya kuja kujenga reli hii huku kusini.